Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha almasjid almubaraka an yajma'ana fi jannati firdausa wa riyadhiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema siku hiyo katika hadithi, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghadu himasa wa taruhu bitana. Anasema Mtume wa Allah, lau kwamba nyinyi mungelikuwa munamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angaliwaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Taghadu himasa, ndege wanatoka asubuhi matumbo yao yamebatana kwa njaa. Wataruhu bitana, wakirudi jioni matumbo yao yamejaa kwa kushiba. Kwa sababu gani? Hawa yatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, wanamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, kwamba sisi tuna mahala tumekosea, sisi kuna mahala tumechelea, sisi kuna mahala hatukupazingatia, na ndiyo maana huenda riziki zetu ziko katika hali ya saabun, ugumu, dhiki, mbio nyingi, kupigana mpaka mtu mwingine jamaa alhalalu maa alharam litukthira, dakhala alhalali ala alharam fabu'thira. Yani mtu anakusanya halali na haramu wakati mmoja, awe mwingi wa mambo, mwingi wa vitu. Haramu inaingia kwenye halali, inamuingiza katika kaburi lake, anakuwa hana chochote alichokivuna katika dunia. Na Mwenyezi Mungu anasema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yule mtu ambaye atamtegemea Mwenyezi Mungu basi atatoshelezwa. Wayarzuqu min haythu la yahtasib, na tena ataruzukiwa riziki ambayo haina hesabu maalum. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sikiliza hivi vipande vya aya. Na mtu atakayemcha Mungu, atakayekuwa mtu mkaribu wa Allah, Allah jalla jalalu anamjaalia wepesi katika mambo yake. Mwangalieni Maryam mamake Nabii Isa alipokuwa analelewa na Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Anaulizwa, hivi Maryam, umetoa wapi wewe? Mbona nakutana na arzaqu min ghairi musimiha, wapi unatoa Maryam? Qalat huwa min indillah, ananipa Mungu. Nani mwingine wa kunipa? Ananipa Mungu, kwa sababu yeye Allah anamruzuku anayemtaka kwa hesabu, anaijua yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Mwenyezi Mungu anasema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakuna kiumbe yoyote katika hii ardhi ila kwa Mungu riziki yake ndiko inapotokea. Wejikurubishe kwa Mungu. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mungu anaruzuku, anatutaka sisi tufanye ibada tu na tuhimizane wenyewe kwa wenyewe kufanya ibada. Mambo ya kula, mambo ya kupata, mambo ya maisha, Mwenyezi Mungu tayari ameshayagawa kwa wanadamu. Allah mwenyewe katika Qur'ani anasema tumewagawia wanadamu maisha yao, qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, hakika sisi tumegawa kabisa maisha yao baina yao katika dunia, tushagawa maisha yao, huyu ataishi hivi, huyu ataishi vile. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, hayo ndio mambo yake.
Na hizi ndio awama zake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, anatutaka tuhimizane katika kujikurubisha kwa yeye. Katika Qur'an katuambia vipi? Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Ona, amrisha toko kusali, wawe na subra. Mambo ya kula, utakula nini, watapata nini, hayo hatukuulizi. Nahnu narzuquka, sisi ndio tunakuruzuku wewe. Wal aqibatu littaqwa, tunaangalia mwisho mwema ambao uko kwa cha Mungu. Tawakkaltu fi rizqin ala Allahi raziqi wa ayqantu anna Allaha la shakka raziqi wama yakun min rizqin wa laysa yafutuni walau kana fil bihari awamiqi. Mwarabu mmoja alikuwa anasema, nimemtegemea Mungu katika riziki yangu mimi, la shakka raziki, hakuna shaka yote kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni riziki, ni mwenye kuruzuku. Wa aiqantu anna Allaha la shakka, na nimekuwa na yakini Mungu anaruzuku, anatoa. Mimi nimemtegemea yeye tu Allah katika kupata kipato changu na maisha yangu kuyatambua. Aiqantu anna Allaha la shakka raziki wama yaku min rizqin wa laysa yafutuni walau kana fil bihari awamiqi, hata kama riziki iko kati ya bahari basi itakuja. Waman dhanna anna rizqa yati biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri, na mtu mwenye kudhani kwamba riziki itakuja kwa nguvu zake, wallahi hata yule ndege asingelipata hata tone la maji kunywa, hata tone la maji asingelipata kunywa. Kwa tawakkalu ala Allah fi talabi rizq, mtegemeni Mwenyezi Mungu katika utafutaji wenu wa riziki. Mwenyezi Mungu anajua mahala gani anakutoleeni riziki zenu. In kana fi samaa fayanzilhu, ikiwa iko mbinguni anaiteremsha. Wa in kana fil ardi, na ikiwa iko katika ardhi fayambithu, anaitoa. Wa in kana ba'idan min mashriqin au maghrib fayuqarribuhu, ikiwa iko mbali mashariki mfano wake au magharibi, Allah anaikurubisha. Ni yeye Allah jalla jalalu anachokitaka sisi atuone tunajikurubisha tu kwa yeye, ndiko hapo atakapotutolea riziki zetu kadri ya vile Mwenyezi Mungu atakavyotaka kutupatia. Ya salam. Ni kitu gani chengine ambacho mwanadamu unahisi utakosa kwa Allah pale utakapomrejea? Basi kumbuka yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa, mwanadamu si anayetoa. Mwanadamu anafadhilishwa na yeye hufadhili baada ya kufadhilishwa. Idha anta akramta alkarim malaktahu wa in akramta allaim tamarrada. Wa ila hadha alqadri aqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.